ZECO ipo kung'arisha maisha yako.
Hili dude kwanza nataka nikuulizeni nyie. Lina uwezo wa nyumba ngapi hili?
Hili tunatizama transformer, tunaitizama ukubwa wake.
Ukubwa wake, volti zake.
Sasa hii haijazidiwa, tunataka tuweke transformer nyingine pale, ndio tumekuja kupima sasa hivi, angalau hii kidogo ipungue ile vishindo.
Ipungue idadi. Ukia kwa kule gari ikabidi pite kule, hapa hapana njia pa kupita. Gari likakwama pale, ikashindikana, na siku hiyo transformer lile halikuwekwa, lililala ndani ya gari. Kwa hiyo sasa ndo naambia wajitengenezee mazingira kwanza hapa, kwa sababu itakapotokea lolote ili rahisi wao kwa kuweza kufika kule. Hapa utapita hapa.
Mfano pale pamewaka sasa hivi panawaka pale, mfano panawaka, tuna gari zetu zile za dharura, akija mbio anataka afike pale na magongo yake haingii pale. Sasa tupate access ya kufika kutoka pale, pima mita 15 au japo 10, kaa kule kwenye mjenga huwa kule, itakuwa hapo pako free. Ukilima mtoriro hapo hatuna tatizo na wewe, tukija tukivuruga usiambie tukulipe mtoriro, lakini ukilima vitu vya juu hivyo haviruhusiwi.
Hilo swala linajulikana.
Hapa ni hilo, lakini kuna wananchi hapo wanapata umeme mdogo.
Ndiyo Kisauni pale kati.
Sasa pale tutakuja, tutaanza kesho kazi ya kuweka nguzo pale, wiki ijayo tutaweka transformer. Yani lazima transformer ije kule, ikishakuja kule mtafaidika nyie na wale mnapita pale juu pale, kuna majumba makubwa yale, yote itafaidika. Sasa mle mna makubaliana mupite, mkishakubaliana laini yetu Kilele ipite hapa, sisi itakuwa rahisi kwa sababu sisi tunakimbia ile mizozo na wananchi. Mpira tunakubaliana hapa, tutaweka transformer, tumeiweka basi. Kubaliana kwanza, mnatizama laini tupitishiwe sehemu hii
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
na transformer tuje kuwaonesha wakaiwekwe hapa. Sasa na sisi tunatizama hii sahihi basi.
ZECO ipo kung'arisha maisha yako.